Karibu.
Odi tena.
Pita tu.
Odi mpaka ndani. Wifi. Mbona milango yote iko wazi nje?
Sijisikii vizuri.
Mchana wote huo kujifunika mashuka vipi?
Kichwa kinaniuma, nasikia baridi hatari. Sawa.
Marahaba za hapa.
Nzuri, sijui huko utokapo.
Sisi tunamshukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi ndo kama unavyoniona hapa. Karibu.
Asante, pole kwa kuugua.
Asante.
Mwili wa moto
Najisikia vibaya sana.
unaonekana. Au mwenzio yuko wapi?
Muda huu nahisi atakuwa yupo kazini, lakini napiga simu zake hata hapokei.
Hapo okay, sasa inakuwaje wifi yangu? Basi inuka nikupeleke hospitali. Maana kulala huku utalala mpaka saa ngapi?
Tayari nimeshampigia simu kaka, atakuja kunifuata.
Anakuja kukufuata kakako saa ngapi? Na saa hizi muda unaenda, na we mwili kama hivyo unachemka. Inuka tu na kupeleka hospitali. Then baadaye mume wako atakuja huko hospitali.
Sawa.
Hai, inuka.
Oho! Wanawake bwana, matatizo kweli kweli, unakuja nyumbani unakutia. Yani. Halo wewe uko wapi wewe? Ah, sister, asalamu alaikum. Nzuri, sijui habari yako. Shon. Ah, narudi nyumbani toka kazini, mageti yapo wazi, huyo mtu mwenye ndani hayupo. Mlango kafunga mpaka mtihani. Yuko wapi huyo? Anaumwa. Kweli sister, ndo matambara tunaleteana tena. Maana na wife yako akili zenu bwana nyie ya. Sawa, nakuja basi. Bwana huyo sijakaa nipa matambara ujue huyu maana na huyu mwenzie. Yeah.
Halo kaka. Hivi kaka, hivi una akili kweli?
Kwa nini sasa dada?
Wewe tangia mchana mimi nakutafuta kwenye simu, nakupigia simu. Mke wako tumempeleka hospitali. Wewe nakupigia simu uje, kuja uji tangia saa hiyo. Hivi kweli kaka una akili timamu?
Tuliniambia wewe unaenda hospitali alafu utarudi nyumbani. Mimi
Sasa dada nini? Sasa dada nini?
hamna. Sasa nimekwambia mara moja nilikuwa napitia saluni mara moja. Nimetoka kutengeneza nywele na kuja huko.
Mke wako kweli kaka? Eh? Hivi kweli kabisa hiyo minywele ina thamani sana kuliko mke, si ndio?
Basi dada, nakuja sasa hivi.
Sasa kwa taarifa yako, mke wako amefariki. Wewe tangia saa hiyo nakwambia njoo hospitali, njoo hospitali. Mwenzio sasa ameshafariki. Eh?
Dada,
Undada dada nini sasa? Eh?
nakuja sasa hivi huko.
Yaani nakwambiaje kaka? Kwa taarifa yako wewe tangulia tu nyumbani. Huku mke wako ameshafariki. Sisi tutakuja na mwili wa marehemu. Ndio ulichokitaka iko. Kashafariki mkeo.